Kampuni ya Azam Media imeendelea kusogeza huduma mbalimbali kwa wateja wake kote nchini, ikiwemo huduma ya mauzo na marekebisho ya visimbuzi vyenye hitilafu kupitia ufunguzi wa maduka ya visimbuzi vya Azam TV ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za tasnia ya mawasiliano kwa njia ya televisheni. Meneja mauzo na usambazaji wa Azam TV Adam Ndimbo amesema hayo Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa duka jipya la visimbuzi katika eneo la Kigamboni ambalo linakamilisha idadi ya maduka sita ambayo yamefunguliwa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Tutakuwa na mauzo ya Azam TV ambapo tutakuwa na visimbuzi vya dishi kwa thamani ya shilingi 160,000, ndani yake vile vile kuna kifurushi cha 23,000, lakini pia tuna visimbuzi vya antena ambavyo tuna aina mbili. Aina ya kwanza utapata full kit kwa maana ya kuuzwa kwa shilingi 79 moja ikiwa package nzima, lakini pia kama huhitaji antena kwa shilingi 59,000. Zaidi ya hapo tutakuwa na kisimbuzi cha Camcard kwa shilingi 145,000. Nje ya hapo tutakuwa na huduma ya Azam Max ambayo tuna wataalamu wataweza kuwasaidia. Zaidi ya hapo tuna matengenezo ya visimbuzi bure kabisa kwa watu wote ambao wameharibikiwa, wakija wakitengeneza tunawatengenezea bure, na wao watapaswa tu kuingiza kifurushi chochote kile cha Aston cha shilingi 23,000. Kupitia mgodi huu tuna huduma nyingine nzuri sana unaweza kuipata, ambayo kama utafanya malipo ya kisimbuzi kwa kutumia Azam Pesa ukalipa shilingi 23,000, basi utajikuta shilingi 3,000 unarudishiwa kama zawadi.
Niwakaribishe wateja wetu wa maeneo yote, Kibada, Mji Mwema, kuna Vijibweni, Geza, Dege, kote huko. Sasa huduma hizi zitapatikana hapa. Bei zetu sisi za ving'amuzi ni bei elekezi. Kwa zile dekoda ambazo ziko kwenye warranty, bado pia vile vile unaweza kupata marekebisho, na kama itakuwa imeshindikana tunafanya replacement pia.
Nimenunua kisimbuzi cha dishi Azam TV. Nashukuru sana kwa huduma zenu mlizotuletea katika wilaya yetu ya Kigamboni ili kurahisisha mambo. Kwa mfano matengenezo, tunapata shida sana tunapokuwa tunaharibikiwa ving'amuzi vya Azam TV.
Azam TV, burudani kwa wote.